Na pembe, na hatuwezi kuachilia ng'ombe ikufe na maziwa. Kati kwa doito. Kati kwa doite. Sasa unajua nilikuwa hapa last weekend Sunday nikafunga hoteli. Nikasema imefungwa. Lakini ikabidi nifungue tena. Saa ile Kasongo alituma hii Soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya Mbeere wacha wanyoe Kasongo kidogo. Kasongo wanyolewe wasinyolewe. Nikafungua hii hoteli tena wiki moja. Soprano wamezunguka hapa na pesa na magunia. Wa Mbeere wamekula. Hiyo pesa imetumika Mbeere zaidi ya milioni 600. Ilitosha kuunganisha kila boma Mbeere North ikuwe na stima. I'm telling you, 600 million is not little money. Hiyo pesa yote Kasongo amepoteza hapa wakiwa na Soprano na Muthende na Karinda na Ruku, ilitosha kuweka stima, si ndio? Ati hakuna dawa hospitali? Si Karinda anasema iko? Nimesikia Karisa anasema ati ile dawa ni ile Muthende. Hiyo ndio iko. Sasa tunauliza wewe Kasongo, kwani unabeba watu ya Mbeere wafala namna gani? Kuliko ulete milioni 600 ifanye maendeleo mbele, iwekee kila mkaaji stima kwake. Unapatia Soprano na Karinda wazunguke huko wakihonga watu. Lakini ndio Kasongo atuheshimu kama watu ya Mbeere. Dawa ya Kasongo ni moja tu, ndio aheshimu wa Mbeere. Ni 27th, muamke mapema, muangushe mtu yake, mchague Newton Karish. Neguo andu aitu. Neguo. Hii mtu anatubeba ufala kama jamii yetu ya Mlima Kenya. Ati anasema Wambeere ni watu bure. Ati ukiwapatia pesa kidogo ni kama kuku ikipewa mahindi. Ati hii Wambeere ukiwapatia 500 watachagua mtu ya Kasongo. Sisi lazima tutafutie Wambeere heshima. Na nyinyi Wambeere ndio mtatafuta heshima yenu. Kati huo ni mũgũcaria gĩtĩo kĩa Mũmbere. Niĩ madamu thaitha Mbeere. Mwambe mũcarie gĩtĩo kĩa Mũmbere. Mũcoke mũcarie nyũmba itũ harĩa Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩgetha Kasongo amenye ithuĩ tũtioyagwo na njeki ĩmwe. Katiguo? Na tũtiĩkagwo macũrũ. Na tũtirĩ andũ a kũhenererio na mbembe na ngũkũ. Katiguo? Nĩguo andũ a Mbeere? Haki ya Mbeere. Haki ya watu ya Mbeere. Kiangukia hii mtego ya Kasongo, tia nyinyi 500 kwa mtu yake, mtaipika kama wa Mbeere, hakuna pahali mtaheshimika Jamhuri ya Kenya. Hii inajulikana kila pahali. Pahali watu wanaongea juu ya Mbeere. Ukifanya vile inatakikana, 27 muangushe Kasongo. Ita Mbeere. Tondu kuri andu mamuhuthagia kiugaga anga mũrĩ anini, anga mũhiana, anga mũhiana. Kahinda ka Kenya aheo gĩtĩo atĩ Mũmbere ti nake nĩ mũndũ wĩ mũrũgamo, atĩ Mũmbere ti mũndũ wa kũhenio na mbembe ta ngũkũ. Mama ndamũthaitha mũcarie gĩtĩo kĩa Mũmbere. Na ndĩramwĩra mwarega mũndũ wa Kasongo, andũ a Mbeere mũkũheo gĩtĩo Kenya. Ũrĩthiaga handũ waingĩra mũkawa-inĩ Nairobi, wauga wĩ Mũmbere ũgokĩrĩrio gĩtĩ. Nĩguo? Na tondũ andũ a Kenya othe nĩ marenda Kasongo ainũke, andũ othe nĩ inyuĩ marorete igũrũ mũmuonie atĩ nĩ akainũka 27. Hii maneno ya William Ruto kwenda nyumbani, safari yake inaanza hapa Mbeere tariki 27. Harambee! Nyinyi ni watu ya one term? Wacha nione watu ya one term, one love. Mimi nasema watu ya Mbeere. Niĩ ndĩramwarĩria ndĩ mũtongoria wanyu. Niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno no gwĩ kaũndũ kanini njũĩ. Atĩ A Mbeere, Ngai nĩ aheana kanya mũheo gĩtĩo nĩ andũ a Kenya na mũmenyeke nĩ andũ a Kenya atĩ mũrĩ andũ ogĩ, mũrĩ andũ acanuku na mũrĩ andũ marĩ mũrũgamo na mũrĩ andũ matangĩherio nĩ Kasongo na Karinda na mũrĩ andũ mangĩrĩa mbeca cia mũndũ ciyĩtwo mũcoke mũmũconore. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgeka ũguo? Nĩ mũgeka ũguo? Sasa si huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti yako hapa? Si mnampenda? Mnapenda Kivuti? Sasa huyu kiongozi wetu Lenny Kivuti mtamwaibisha? Eh? Mnaenda kuruta Kivuti nguo? Huyu Kivuti kukisemekana candidate wa Karinda ameshinda candidate wa Kivuti, ni aibu si aibu? Eh? Kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũrũgamĩtio nĩ Karinda na mũtimwendaga tondũ nĩ amenete andũ a Mbeere, rĩu rĩ andũ a Mbeere rĩ, gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Karinda rĩ na ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ Kivuti rĩ, mũgũthura ũ? Eh? Mũgũthura ũ? Mtafutia Kivuti heshima? Unajua lazima viongozi waheshimike nyumbani. Ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Kama mnataka Lenny Kivuti aheshimike Kenya, mnamtafutia heshima kama kiongozi. Vile ameongea akasema Karish anatosha, nyinyi mkitaka kumpatia heshima na mumuinue katika Jamhuri ya Kenya ajulikane, ni kufuata uongozi wa Lenny Kivuti. Nĩmũgwĩka ũguo? Nĩmũgwĩka ũguo? CJB Muturi ni mtoto wenu? Ameongea hajaongea? Si lazima mtafutie heshima. Hao viongozi wenu wawili JB Muturi na Lenny Kivuti wameungana. Hapo mbeleni walikuwa wanaenda njia panda, lakini wameamua kwa sababu ya maendeleo ya Mbeere na umoja wa Mbeere, wameungana na kusema Karish tosha. Sasa kama viongozi wawili katika Mbeere wameungana, JB Muturi na Lenny Kivuti wamekuja pamoja kutafuta umaarufu, kutafuta umoja wa Wambeere na kutafuta maendeleo ya Wambeere, nyinyi mnaweza pinga? Eh? Ndio ni handover kwa Lenny Kivuti aendelee, aongoze hii mkutano. Harambee! Kasongo aende asiende? Karinda aende asiende? Ruku aende asiende? Na huyu Muthende? Eh? Ati afanye nini? Ati athendeke? Hiyo lugha ni gani sasa? Andũ a Mbeere kaĩ mũgatuonia ũhoro ĩ. Niĩ reke ndĩmwĩre, reke ndĩmwĩre, ngũroraga thimũ yakwa kĩroko, TikTok, no ndeto cia mbe, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrario. Akenya rĩu maramenya kĩmbere. Ndona airĩtu au makĩina kĩmũrĩ kĩa Mbeere, angĩ makĩaria ũhoro wa mũthendeko. Rĩu na inyuĩ harĩa mwatigaria nĩgetha mũheo gĩtĩo nĩ kũgũithia mũndũ wa Kasongo. Nĩ mũkamũgũithia? Nĩ mũkamũgũithia? Kasongo aende asiende? Muthende anguke asianguke? Karinda anguke asianguke? Na sasa tunauliza wewe Karinda, vile tukifukuza Kasongo ataenda Sugoi, wewe Karinda utaenda wapi tukikufukuza? Ataenda wapi? Karinda ataenda wapi? Na huyu Muthende atarudi wapi? Eh? Oh, ni mtu ya Mombasa? Oh, muko na hiyo habari? Huyu Muthende mkiangusha yeye 27 atarudi wapi? Wangapi anasema arudi Mombasa? Harambee! Harambee! Huyu Karish atakuwa Kererebe jioni. Wapambane na Muthende. Wapambane wasipambane? Tumeambia watu ya Inooro ita hii wanaume yote. Wang'ang'ane. Atoke kwa marida ya Karinda asimame yake. Katiguo atige kwihitha marida-inĩ ma Karinda. Arie Kĩrĩmbĩ arie auge etagwo atĩa, kwao nĩ kũ, experience yake nĩ ĩrĩkũ, na mũigue kana nĩoĩ Kĩmbeere. Eh? Si ndio? Si ndio? Mimi niko area lakini nimepewa ruhusa na bwana na mzee Kivuti, huyu kiongozi wetu, najua tukiwa hapa tuko chini yake. Amenipatia ruhusa siku moja nikimbie Narok ninyoroshe huko by election huko.
Alafu nikimaliza nirudi. Unataka nirudi nisirudi? Nitatoka leo niende Narok, ninyoroshe huko mkutano moja kubwa, nimalize huko nifunge, alafu nirudi hapa mbele. Kazi yenu ni kupiga kura, mpige kura.